Naam, karibu katika sehemu yetu ya kikao na BiMsafwari kuweza kuzipiga msasa familia. Lakini kwanza kabla tuweze kuwakaribisha wageni wetu, hii ndio kauli ambayo inatupambia mada yetu ya leo.
Wants to take his bath, literally go and wash him. I'm not even fronting. Go and wash him, scrub him. Don't let him do anything himself. Do it, wash him, clean his ears, clean every, how you would wash a baby. Guys, do that. Dry him. Put mafta on his body. Dress him.
Aya, put mafuta on his body, dress him, ndio kauli ya siku BiMsafwari. Nasemekana kwamba kwa ushauri wake ni kwamba tukijaribu kuwafanyia hivyo, kuwaosha, kuwavisha, kuwapaka mafuta, watatulia.
Inachukulika kama kwa kizazi chenu inachukulika kwamba haiwezekani, na kwa upande wangu ningesema kwamba si maboyfriend wataoshwa, maana ukiosha utaosha 100, lakini inaimaanisha mume wa mtu, mume wako kama ni mume wa mtu, basi utakuwa uko tayari kufanya kama waona mapenzi yako sawa. Na kwa kweli kizazi cha sasa utasikia kikicheka, yani mtu ni kama kwamba anaona kwamba haviwezekani, lakini kama ni mume wako unampenda. Unajua sasa mimi nikizungumza na nyinyi mnaniangalia, maanake nashindwa kuwaelewa kwa sababu hampendi mtu mmoja. Lakini zamani mtu alikuwa anapenda mtu mmoja na unakuwa kwamba yani unamsikia kwenye moyo, hata ukienda kazini ukisikia kwamba kazi zimezidi, ukipata sauti yake akikutumia ujumbe unasikia wasikia raha.
Lakini BiMsafwari utauliza, wamuosha manake umependa kumuosha ama wamuosha kwa sababu wataka makinike na wewe?
Si kwamba wamuosha kwa sababu ya kwamba inajileta yenyewe, inajileta yenyewe. Yani unasikia tu kwamba wacha nimuoshe, yani itakuja enyewe, si kwamba ati ni kazini naenda basi lazima nifanye. Kuna wakati wa kipindi kinakuja, manake utakuwa labda uko na watoto ndani ya nyumba, lakini kuna wakati unakuja kipindi hata mweza mkaoga nyote pamoja, si kwamba ati itakuwa sasa wewe ni uonekane kama ni kazi unafanya, maanake wengine wanachukulia kwamba yani niende nikamwoshe, lakini utaharibu uso namna gani wakati wa meza mate?
Tunde labda pengine tazama, manake anakutizama kwa makini.
Uso utauharibu vipi ukisikia kumwosha wakati wa meza mate?
BiMsafwari ni kama anasema tupike mchuzi lakini tuongeze na viungo, tomato, nini. Kwa hiyo kule kumuosha ni kufanya mchuzi we mtamu zaidi.
Lazima kila kitu.
Je, unakubaliana nalo ama unapinga?
Ni kupalilia pendo.
Nakubaliana nayo, lakini inalingana.
Aha,
Nakubaliana nayo lakini inalingana. Unaweza kumwosha na kisha ataenda. Kwa maanake sisi wanawake tunakuwa tunawalinda hao mume wetu au mabwana zetu, lakini mabwana zetu hata ukiwafanyia nini, uwapake manukato, wamasaji, wafanye nini, wanaenda.
Oh, mabwana zenu. Okay.
Lakini ukipata msichana wa pwani utashangaa, atakupaka manukato na ataenda.
Utabaki. BiMsafwari ni kama anasema wataosha sana, lakini wao wanaoshwa.
Unajua ukichukulia kwamba utaosha sana, utaosha sana. Na ile kuosha inakuja yenyewe kwenye moyo, yani wasikia tu ni raha ufanya lile jambo. Na umesikia amesema kwamba wasichana wa pwani. Sasa ametamka kitu kama hii, yani msichana wa pwani. Kuna wale ambao watu wasichana wakiketi pamoja wakizungumza, kuna wale wanajua kwamba nitazungumza, nitacheka, lakini nitafanya hivyo. Kwa sababu wanajua ni kwa sababu gani. Manake kitambo ilikuwa ni kwamba ukiolewa una relax uone kwamba umepata na unatulia. Lakini sasa hivi ukisema una relax, bwana yuaenda.
Bwana Yona, kabla niweze kuleta mkala, unadhani kwamba wanaume wakioshwa ama wakifanyiwa hivyo watamakinika na mchumba mmoja?
Kwa mtizamo wangu mimi, ndio ndoa iweze kuwa thabiti, haya maswala yanastahili kufanyika,
Anastahili kufanyika.
yanastahili kufanyika.
Fungua roho mzangu.
Kwa maana hapa ngoja tuweke katika, tuchukulie mfano, umepika, umeenda sokoni ukanunua nyama au umenunua samaki.
Aha.
Huyu samaki ndio uje kumbanika, lazima muandae. Sasa ndije kufikia sehemu ile ya kufikia kuja kukifanya kuwa kitoweo, ni lazima kwanza kuwe kuna viungo fulani umeweka. Sasa hivi viungo vitakufanya uwe unatamani kwamba kila siku utumie ile mboga. Kwa hiyo
Kwa hiyo viungo ni kuoga, kuvishwa, ndio
kuoshwa, una kando kando kidogo.
Lakini kidogo kabla ya mkala ningependa kumwambia kwamba si kwamba ni yeye anaoshwa.
unatamani mboga ile ile.
Wajua hii wajua wanaume wakati mwingine inaposemwa hivyo atasikia basi uende uketi hivi kama mtoto anavyoketi kwenye karai. Si kama vile mtoto anavyoketi kwenye karai, ina utofauti wake. Wamuosha naye kuna mahali atakushika.
Si kwamba tutakuwa wewe sasa ni mtoto waketishwa kwenye napkin wafungwa. Kuna tofauti ya haya mambo.
Kabisa.
Wewe utakapooshwa na wewe kuna mahali utaosha. Hata kama hunioshi mimi.
Kwa hiyo BiMsafwari, kama unasema kwamba ule mjadala ni kwamba mtu asioshwe, watu waoshane.
Mtu hata kama utaoshwa, lakini hata kama nitamuosha na yeye kuna mahali anioshe. Na si kama kuniosha na maji, kuna mahali atanigusa ama atanifanyia ile kwamba mke wangu.
Ukibebwa jibebe.
Wajua hii yote kufanya ni ile kwamba hata mume anapokwenda kufanya makosa atafikiria natafuta nini?
Mkala, unachukulia hilo swali kabla tuweze kuendelea?
Wajua kule kuoshana tunakuzungumza ni kama ambaye ni ile desturi ya kwamba asubuhi ukiamka mwili utakate, jioni kabla ya kulala mwili utakate. Lakini huku kuosha ambao yule mwanamke alikuwa anakuzungumzia ni sehemu ya yale mahaba. Manake tuweza tukaoshana kabla ya tendo na baada ya tendo, na ikawa kitu kimoja hapo cha kunogesha lile tendo na pia kufurahia kwamba lile tendo limefanyika vizuri. Sasa lazima huku kuoshana kutumike katika hali hizo, lakini si iwe tu ni desturi ya moja kwa moja kwamba time ya kukoga imefika basi unakogeshwa.
Lakini kuna kosa kubwa ukichukulia kwamba kama utaosha utamfanya abaki. Hapo ndio kuna kosa. Muoshe manake umependa kumuosha mke wako, mume wako. Lakini kusema kwamba abaki, hatuna uhakika.
Wajua Rashid, kuna mambo yanafugwa huku katika maeneo ya watu tajiri karne. Waelewa? Kuna mambo yanafugwa na yanalishwa chakula kizuri, yanapelekwa hospitali, lakini bado yananyanyua fensi na yakitoka.
Na
Unaelewa? Sasa kama mbwa anaweza kufanya hivi, basi hata mume pia anaweza kufanya hivi. Haimaanisha kwamba ukiogeshwa basi hati ndio hutatoka. Ni ili pepo la kutoka kwanza tulizungumzie kwamba ni pepo la kutoka na halitibiwi kwa watu kuogeshana kabisa.
Kwa tusikie kauli yako.
Aya, kwanza kabisa nitasema hivi. Nikimsikiza yule mwanadada nitamwona kuwa ni kama anaongelea vitu tofauti zile unaweza kufanya kwa mapenzi ile uko nayo. Na mimi naweza kuwa labda mtu wangu anapenda vitu tofauti. Kwa hizo kwanza tungeweza kurekebisha, si kuwa anasema lazima umuogeshe mtu wako. Sababu mkisema hivyo ni kama muongelea watu wanaishi Karen. Kuna wale watu wanaishi kwa ile unasikiaga come we try. Ile mwajaribu kila kitu mwafanyia pale ndani. Sasa utataka kuniambia ule mtu anaishi pale chini labda kwa maisha kidogo mapato ya chini ataweza kumwogesha yule pale, na labda kuna msichana wa kazi, kuna nini. Mi nitaongelea kama ni mtu wako, wacha tutofautishe uhusiano wetu. Labda kile mwanaume wangu yuapenda si kile mtu mwingine yuapenda.
Za kuwa wako wapendi kuogeshwa wala kuoshwa.
Wajua Rashid, wajua huyu vile anavyozungumza, kuna waume hata uchi wao hawataki uonekane, mambo yao wanayafanya kwenye kiza, lakini mume ni wake, lakini anamjua akiwa na mavazi.
Unajua masiri yenyu
Peke yake. Tusikize kauli hapo.
Mimi vile naweza sema ni kwamba kuna maneno mengi ambayo yanaweza changia kukuwa na ndoa nzuri. Sio, si lazima kuosha peke yake, kwa sababu waweza enda kuosha mtu bafuni, lakini kuna vitu zingine ambazo hauzifanyi vizuri. Na ukiona huu umri wetu, vile ambavyo tumeweza lelewa, labda hizo enzi wanawake walikuwa wanafanya hivyo, lakini huu umri wetu wa vijana ni ngumu sana kupata mwanamke ambaye mnaweza enda naye bafuni aende akuoshe na akuonyeshe hawa mapenzi. Kwa hivyo ni ngumu sana, na hata mimi nataka kuhimiza wanaume wenzangu ya kwamba tusitafute mwanamke ambaye anaweza kuwa anatuosha, kwa sababu kwa huu jana hatutapata.
anawaosha. Amta hawako.
Mbona unasema tutapata na wako hapa?
Haya sasa
Chukua hiyo tafadhali, uchukue. Mbona unasema tutapata na wako hapa, tuko nao studio?
Mimi siko hapo. Mimi sita, hapana, nimekataa.
Lakini anamaanisha kwamba hao mabinti wa sasa huwezi pata mtu ambaye anaweza kumtumikia mume wake ama mpenzi wake vizuri.
atasema yeye hayuko basi.
Je, unakubaliana na hilo?
Naweza sema hakuna, na pia wako depending unatafuta wapi. Sababu venye huo madam anasema tumuoshe, tumpake mafuta. Mimi nitakubali kukuosha na nikupake mafuta pia, unifanyie hivyo. Nataka kusikia venye wewe utasikia. Sababu kila siku hizi kila mtu anataka kufurahisha mwanaume, kila mtu anataka kufurahisha mwanaume. Mwanaume hakuja na manual ati ukimfanyia hivi atabaki. Ukianza kumuogesha, umpake mafuta, umvalishe nguo, ni sawa na kufanya hivyo mtoto. Kumaanisha mfungulie mlango akacheze. Sababu tunaosha watoto.
kacheze
Aende ataenda atacheza, ataenda kugana matope huko, kumaanisha ataoshwa maybe na maji chafu huko nje.
Rashid.
Kwa hivyo pia sisi wanawake watu fanye the same.
Wajua, ninavyokuelewa ni kama unasema ile msemo kwamba nyege kunyegezana, nikikuosha na wewe nifanyie kitu kizuri ili tuende pamoja sote.
Sababu mbona kila siku nikupatie ugali na nyama ukule, mimi nikule sukuma peke yake.
Lakini kuna binti, kuna kauli anasema ili yule mume abaki, mfanye kama mtoto.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani mpende kupita mpaka, mfanye kama mtoto, ndicho anachomaanisha.
Na pia ukipenda mtoto sana, mtoto pia anakupenda sana.
Kwa hiyo mtoto pia apende mama.
Pia mtoto apende mama.
Mi nina maoni tofauti kidogo. Kwangu kwanza turudie wazazi wetu. Hakuna mtu alitufundisha hizi vitu. Mwenzangu ameongelea kuhusu wanawake wa pwani. Nikielewa vizuri, kuna mahali wao wanaenda wanafunzwa. Sisi kama mimi sasa, mimi ni mwana Nairobi. Nani alinifundisha? Anaye sasa tuende zile sijui bridal shower, wenzetu waongee, alafu kisha ukienda kwa nyumba hii tunataka kumuosha mume wako, anaanza ulijulia wapi? Unajua penda kidogo inaleta tatanisho.
Na tunaleta BiMsafwari hapo.
Inaleta shida.
Kuna kauli muhimu anasema kwamba hata wazazi wenyewe wengi hawakuyafanya wala hawayafundishi.
Ni kweli, wacha nikwambie, hata ukikuta hizi ndoa nyingi vile zinaharibika ni kwa vile hamjafundishwa. Na si rahisi mtu mzazi kuanza kufundisha mtoto wake, wajua ukiolewa utafanya hivi utafanya hivi, si rahisi. Lakini zamani zenyewe watu walikuwa wakipelekwa kwa grandmothers, kwa mashangazi wanafundishwa. Lakini sasa nyinyi mshukuru Citizen, tuko na shangazi BiMsafwari ambaye anapatia mawaidha, lakini kila anapowapa mawaidha mwageuza sura, nifanye hivi, nifanye hivi. Sasa mimi ikifikia hapo ndo mimi mwanishinda. Maanake kwa kweli kama hutafanya hivyo, si kwamba ati yule bwana utamfunga ndani ya nyumba useme utamfunga, lakini kuna ile kwamba akae sema, ah, mimi mke wangu, mimi mke wangu.
Maanake BiMsafwari una kauli nzuri. Kuna wengine hapo atapoandika anasema BiMsafwari ukisema kwamba ni vizuri watu waoshane na nini, huo ni uzamani. Wanasema huo ni uzamani.
Sasa ndio haya mapenzi wanayaita kwamba watu wao ni wajuaji. Haya ya uzamani ndio yalikuwa yananoga. Haya ya uzamani. Si kwamba ni uzamani. Wajua hata mimi nashangazwa, sijui nyinyi mapenzi yenu hufanya vipi, kwa sababu kile kinachoongeza mapenzi hamkijui. Kile kinachoongeza upendo hamkijui. Na ndivyo vile ninavyozungumza.
Naam.
Unajua mama, kidogo kidogo niseme kitu.
Hata
Kuna mahali amesema akimwambia huyu mume twende nikakuoshe, huyu mume atamshangaa.
Atamweza
Unajua
Na ni kweli
umeyajulia wapi?
kwangu ni lakini mimi sioni katika mapenzi kama unafaa kunishangaa.
atakushangaa kweli.
Mimi mradi nishaamua wewe ndio wangu na wewe ndio tunaishi pamoja. Inatakikana ili somo la kunogesha penzi letu liwe kati ya sisi wawili, kwa sababu penzi langu mimi na huyu haliwezi kufanana na penzi lako wewe na huyu.
Kabisa.
Unaelewa? Kwa hivyo hivi vitu tunavibuni tukienda na safari. Kwa hivyo wewe kama hujaoshwa, mimi nakuosha,
Sasa
Kwa mara ya kwanza.
alafu ufeel huku kuoshwa kukoje.
utasikiaje?
Kama umekupenda tuendelee, kama hukukupenda ndio utatamka sasa.
Lakini kuna kitu amesema ambacho tutakuzungumza. Amesema kwamba
Twende nkamoshe.
nikimwambia mume wangu twende nikakuosha atakasirika. Mbona umwambie twende nikakuosha? Kwa sababu kuna kosa, mbona umwambie?
Sasa hapo sasa humwambii, utamwacha aende pale anapokwenda, alafu umeona tauli yako kwenye mkono pembeni, waingia vizuri na katauli kadogo kakumosha, maanake bwana haoshi na mikono mpaka uwe na kitambaa utakiingiza kwenye maji ukipake pake sabuni ndio umpake pake.
Mwoshe.
Waona sasa? Lakini sasa unaona tunavyozungumzia si kwamba waenda haya leo nitakuosha.
Mama,
Rashid kidogo
Kuna kauli
Sio hivyo.
umemwona alivyocheka huyu?
kidogo, Rashid, mambo yanaharibika huko.
Umemwona alivyocheka? Yaani amejaribu kuchora picha anaoshwa yeye. Ndio maana akacheka alivyocheka.
Wewe. Ase.
Kwanza nitatofautiana kidogo kwa sababu yafaa
Chukua mic ile pale chini, tafadhali msaidie kwanza na hiyo. Aha.
Kwa sababu mi mume anafaa kuwa kichwa kwenye familia ama kwenye ule uhusiano. So kama kichwa wafaa kwanza wewe ndio unaonyesha haya.
Una
So meaning kama ni kichwa, yule ni msaidizi. Ninapoosha anakuja tu kusaidia. So ninapo anza mi mwenyewe kama kichwa na kumosha yule, najua atapokea na ataregesha.
Atakuosha na atapokea na ataregesha.
So na kuna mwingine weza muosha umpake hayo mafuta ya Vaseline ya ng'ombe, kule mwingine pale nje yangoja kumpaka Nivea yenye
Atachomoka. Nataka kuweza kumleta, kuna swali nataka kuweza kumleta kabla nilete Bibi Safari. Mmoja amesema hiyo sitakubali, maanake mwanamume hata umuoshe ushinde huko miguuni bado atakudanganya. Wanaume yani mapepe watulii. Mimi na Mkala tumejumuishwa hapo ndani. Tutulii. Hiyo kauli inaichukuliaje?
Isipokuwa mimi tu.
Ningependa kuchangia kidogo. Wanaume wako tofauti.
Aha.
Kuna ule ukimfanyia kila kitu anaona umuhimu wako na atakuthamini ndani ya nyumba, na kuna ule hata umfanyie nini lazima ataenda nje. Sasa wanaume wako tofauti, na mwingine ukikuja kumfanyia atakwambia umetoka kwa wanaume wengine ndio kuja kwangu. Unaona, wanaume wako tofauti, na msemo kunayo nyege ni kunyegezana, nifanyie nikufanyie, mapenzi kwa hivyo.
Aha. Kuna kauli hapa, lakini katika ile kauli ya yule binti tuiangalie zaidi na mambo ya kuogesha. Ni kama anatoa changamoto kwamba wanawake kwa miaka mingi wamezoea kufanyiwa mambo na wanaume. Wakati umefika pia wanaume wajitume kuweza kuwaridhisha ume zao, kuwasaidia kikazi, kifedha na kadhalika. Kwa hiyo anazungumza zaidi Kwamba ule wakati wa wanawake kusubiri kufanyiwa umepitwa na wakati.
Aulisha. Sasa ni wao wenyewe wajikaze kung'ang'ana.
Unachukuliaje?
Niko sema mami, sema.
Hey, niko na neno. Niko na neno maana saa ingine ndio nawaambia hizi vitu ni tofauti. Kwa sababu utakuta kuna, niliweza kusikiza yule dada na nikafuatilia zaidi maneno alikuwa anazungumzia. Na aliweza kuzungumzia pia ni vizuri wakati hata kama mama ndio ana pesa ama ana pesa zaidi aweze kwenda kazi, mweze kupatana pale katikati. Lakini bado tukikuja kwenye kipindi ama wakati wa zile zetu za tamaduni, unaambiwa wewe uko umefika nyumbani by saa 10 umpikie mumeo, usikuwe na house help. Kumbuka vile my boss hatanielewa, sababu saa ingine tuko na wake ambao hata
Lakini bosi wako ni nani? Maanake ambapo bosi wako wa kwanza we mume wako.
naelewa, lakini uelewe unapata mnatokaga kazi tuseme saa 1. Si kila mtu amebarikiwa kupata magari.
Kazi
Unafika nyumbani umechelewa, na labda mme unajua labda yeye anakuja mapema anadandia SGR amefika. Hizi vitu zinaweza kuzozana. Kwa hivyo kitu kizuri, mkikaa ndani ya nyumba mtengeze manual yenu ile itafanya muendeleshe maisha yenu na watoto.
Na labda pengine Mkala nitakuleta maanake muda unasonga. Hili swala ni zito.
Wajua huyu analeta uzito wa ofisi, lakini
Namwelewa vile amesema. Ofisi na nyumba
Kwa kukataa majukumu yake.
mi sikufichi, we nyumba yako ikitegemea na muda wako unavyokwenda, weza ukajipanga. Hata mboga ziweza kuwa ni za kesho na ukazipika leo, kiasi ya kuwa kesho bado zitakuwa tayari.
leo kazi
Kiasi ya kuwa ukifika pale, labda wewe ni kupika ugali, ni kupika mchele, ni kupika makoroni, wewe mwenyewe ukijipanga, uelewa. Alafu mwanamke usidanganywe na mtu bana.
Kwa hiyo kazi siwe kisi.
Hii story ya kwamba mfanyikazi atatumwa kila kitu afanye apike, sikufichi tena, kuna kitu unakosa kwa ule mwanamume.
sasa. Okay.
Maanake mwanamume hufurahi chakula ikiwa kimepikwa na mkewe.
Mami kidogo huyu nitamjibu.
Yaani hii hata mkajadiliana miaka 20, lakini sikufichi mwanamke, chakula ulichokipika wewe kama mke wangu na kila na nakisifia.
Kinakuwa kitamu.
Sasa maid amepika chakula kitamu, watarajia niseme nini?
Sifia maid.
Niseme kilikuwa kitamu?
Nilikuwa nasema hivi mami, kwa hiyo time uliongea wanawake wengi wanalalamika.
Alafu huko chumbani tafrani.
Mimi nilikuwa nafanya kazi, natoka kazini saa 6 za usiku. Lakini mume wangu anajua ikifika na nusu nishaingia nyumbani. Na nikifika hiyo hiyo saa 6:30 nilikuwa takuwa naambia kama mmetengeneza mboga basi mimi nitakuja kusonga simu. Katika hizo dakika nitakazokuwa nimeingia ni vikombe viwili tu vya maji naweka na bandika motoni mara moja, nasonga hiyo sima ya moto naweka, na yeye hata kula paka niwe nimefanya nini?
Umeweza kurudi.
Nimefika.
BiMsafwari, manake muda unasonga kwa wale wanaotizama. Watu waoshwe wasioshwe kwa kumalizia.
Mimi nasema kwamba itategemea. Itategemea, si kuosha ma boyfriends. Lakini kama ni mume wako na umefikiria, sioni kama kuna ubaya wote. Hakuna ubaya wote.
Kuna ubaya wote kuweza kuamua.
Hakuna. Lakini mami nakwambia tenga wakati wa mume wako, sema kwamba hiki namtengenezea. Tengeza chai uone hiki ni mimi nimemtengenezea mume wangu. Tenga siku uone leo namtengenezea mume wangu chakula, ajue chakula cha mikono yangu.
Shukran sana BiMsafwari.
Si uone kwamba ati kazi bosi wangu. Bosi wa kwanza ni huyo mume wako, alafu uone mume wako huyo wa
Atasema apendi za friji jamani.
Tutakuja nafikiri na mjadala.
Utamchemshia.
Una mjadala ni mtamu na utaendelea, lakini
Rashid, unanikata. Rashid,
Utamchemshia,
nafikiri
unanikata.
utamchemshia. Manake sima tukiweka kwa hotpot yafanya maji maji.
muda
Kwa hivyo utamchemshia.
Umenikata.
uturuhusu jamanini. Mtaniwia radhi kwa leo.
Foil yaleta kansa. Foil inaleta kansa.
Mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda umetupita, kwa hiyo nafikiri mada tutaweza kuendelea siku nyingine, maanake bado wana maoni ya kutoa, bado tuna maswali yanaulizwa.
Asemaje?
Lakini kama inavyosemekana kwamba ukiwa na mke ambaye anakuchemshia, ukipita kwa jirani ukionja vya kukarangwa, huenda ukakimbia kule kwako. Tafakari. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema Mola.